Naam, mwana Simulizi Arena, mwana sport, karibu ndani ya Simulizi Arena katika Sport Check Up, ambapo hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani ya Simulizi Arena. Utakuwa nami Steven Mapunda kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunakwenda kuangalia mchezo kati ya Medeama nchini Ghana pamoja na Dar es Salaam Young Africa, ambapo ni mchezo wa mkondo wa tatu katika klabu bingwa barani Afrika, ambapo ni kundi D, na tunakumbuka kabisa kwamba Dar es Salaam Young Africa wametoka kupoteza dhidi ya CR Belouizdad, wametoka kupata sare dhidi ya bingwa mtetezi Al Ahly, na pia wanakwenda kuenda katika mchezo wa tatu dhidi ya Medeama ambao wao walipoteza dhidi ya Al Ahly kwa goli 3-0, na pia wakaweza kumfunga CR Belouizdad kwa goli 2-1. Ambapo mchezo huu wa tatu sasa nani atakwenda kuibuka kuwa mbabe na kuweza kujihakikishia zile alama za kuweza kumpeleka katika hatua ya robo finali. Hapa tunakwenda kuangalia mchezo huu kwa kina zaidi kuweza kuona nini ambacho tunataraji kwenda kukiona. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza hilo neno subscribe, itakuja alama ya kengele, ibonyeze hiyo kengele, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Simulizi Arena. Karibu ndani ya Sport Check Up, nami Steven Mapunda. Tunaenda kuangalia mchezo wa Dar es Salaam Young Africa pamoja na Medeama ya kutokea nchini Ghana. Mchezo huu ambao tunautaraji kuona utakuwa ni mchezo wa kuvutia, lakini pia ni mchezo ambao Dar es Salaam Young Africa wanauhitaji zaidi, kwa sababu mbali ya kwamba wanahitaji alama tatu waweze kufikisha alama nne, lakini pia kihistoria na ukiangalia katika head to head walipokuwa wamekutana, Medeama ameonekana amekuwa bora zaidi kwa Yanga. Kwa hiyo Yanga anahitaji kwenda kuutoa uteja mbele ya Medeama, lakini pia vile vile Yanga anahitaji aweze kushinda ili aweze kujihakikishia nafasi ya kuelekea hatua ya robo finali. Ukiangalia mizania ya timu hizi mbili kwa hii miaka mitatu ya hivi karibuni, inaonekana Yanga ikiwa bora zaidi, kwa sababu Yanga imeweza kuingia katika kinyang'anyiro cha kugombania klabu bora tano bora Afrika. Yanga pia imeweza kuwa finalisti wa kombe la shirikisho barani Afrika, na Yanga pia imeweza kutoa wachezaji kadhaa kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kugombea uchezaji bora, akiwemo Fiston Kalala Mayele anayechezea Pyramids, akiwemo golikipa wa Dar es Salaam Young Africa Djigui Diarra, ambao hawa wote wametokana na performance bora ambayo imefanywa katika msimu uliopita. Kwa hiyo ukichukua katika mizania na kuangalia katika statistics, unaona kabisa kwamba Yanga wanakuwa ni wakubwa kwa Medeama. Ingawaje sasa upande wa Medeama wanabebwa zaidi na vipaji kutokana na historia za nchi za Afrika Magharibi. Ukiangalia nchi hizi za Afrika Magharibi zimesheheni vipaji vikubwa, vimesheheni wachezaji ambao wana kariba ya kuchezea nchi za Ulaya. Kwa mfano unapoizungumzia Senegal, unapoizungumzia Ivory Coast, unapoizungumzia Ghana, unapoizungumzia Cameroon, unapoizungumzia Senegal, ni maeneo ambayo wao wamezoea kuweza kufanya biashara katika nchi za Ulaya. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kucheza na timu ambayo ina wachezaji ambao asilimia kubwa ya wachezaji wao hawatoki nje ya nchi ya Ghana, lakini ni wachezaji ambao wana vipaji vikubwa vya kuweza kukompiti kwa ajili ya kuweza kufanya biashara katika nchi za magharibi, nchi za kaskazini mwa Afrika, lakini pia katika bara la Asia pamoja na Ulaya. Kwa hiyo Yanga waone kwamba ni mchezo wa aina gani ambao wanakwenda kukabili katika mchezo huu. Na ukija kuangalia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, wanaenda kuelekea mchezo huu wakiwa wanamkosa kocha msaidizi ambaye aliweza kupata red card katika mchezo uliopita, ambaye naye pia hayupo sehemu ya benchi la ufundi ambao wanakwenda kucheza na Medeama, lakini pia wanakwenda kumkosa Joyce Lomalisa Mutambala ambaye ni beki tatu ambaye wa kutumainiwa na amekuwa ni mzuri katika kufanya overlapping, amekuwa ni mzuri kwenye kufanya blocking, lakini mikimbio yake imekuwa na athari kubwa sana hususan katika cross ambazo anazipiga kuweza kuzalisha magoli. Wewe utakuwa shahidi katika msimu huu kuelekea katika zile tournament za kuelekea katika hatua ya makundi, mechi dhidi ya Al Merrikh aliweza kupiga cross nzuri sana ambayo iliweza kumpelekea Clement Mzize kuweza kufunga goli pekee ambalo lilipelekea kupata goli aggregate ya goli 3-0 dhidi ya El Merreikh. Kwa hiyo amekuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuweza kuamua pale ambapo mawinga wa timu wanapokuwa wamefeli, ana uwezo wa kupandisha timu na kuweza kuleta madhara katika final third. Kwa hiyo Yanga wameweza kumpoteza mtu ambaye anaweza akawasaidia wakati mwingine kuongeza idadi ya washambuliaji. Kwa hiyo utakuwa shahidi ukiangalia mfumo wa Yanga wanaocheza, Mara nyingi wakiwa wanacheza katika mechi ngumu huwa wanachezaga mfumo wa 5-3-2, lakini ukija kuangalia katika mfumo ambao wa kawaida ambao huwa wanauchezaga unakuta wanacheza mfumo wa 4-3-3, ambapo kwa maana hiyo kwamba wao wana viungo wachezeshaji watatu na pia wana viungo washambuliaji watatu ambao hao ndio huwa wanawategemea katika kukaba timu pamoja na kuendelea kushambulia, kwa maana ya kwamba wana Maxi Mpia Nzengeli ambaye Maxi Mpia Nzengeli kwa asili huyu ni mchezaji ambaye anatokea katikati, ni forward ambaye anatokea katikati, lakini pia ni forward ambaye ana asili ya kucheza namba 10. Na ukimwangalia Aziz Ki ni mchezaji ambaye anatokea katikati, ana asili ya kuchezea namba 10, ingawaje wakati mwingine huwa wana cheat kumwekea atokee upande wa kushoto. Ukimwangalia Pacome Zouzoua naye pia ni mchezaji ambaye anatokea upande wa kulia, lakini mara nyingi naye pia ni mchezaji ambaye anacheza katikati. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanacheza katika ile safu ya viungo washambuliaji ni wachezaji ambao ni either namba 8 au namba 10. Kwa hiyo unapowapata wachezaji kama Yao Kouassi pamoja na Lomalisa Mutambala wanakusaidia zaidi kwenye kupunguza gap ya maeneo ya pembeni, mikimbio ya pembeni, na ndio maana unakuta mara nyingi Yao Kouassi pamoja na Lomalisa Mutambala wanacheza zaidi mstari wa juu kwa ajili ya kusaidia kuweza kupeleka mashambulizi mbele. Sasa wanapomkosa Lomalisa, huduma ambao wanaikosa wao ni kutumia upande wa kushoto kuweza kupiga cross na kuweza kusababisha madhara. Ukiangalia mechi ya Al Ahly ambao walicheza, Clement Mzize angekuwa makini kwa cross ya moja ambayo ilipigwa na Joyce Lomalisa Mutambala ingeweza kuleta faida kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo ni mojawapo ya faida ambayo wanaikosa kwa Joyce Lomalisa Mutambala. Lakini well and good katika benchi la ufundi pale wanaye Nickson Kibabage ambaye ni pase namba 3, anao uwezo wa kupandisha timu, anao uwezo wa kukaba. Ingawaje tu kwamba wanatofautiana kidogo katika maamuzi ya mwisho, katika pasi ya mwisho kuelekea katika eneo la mfungaji, lakini hilo nafikiri Yanga wanaweza wakalikava. Lakini pia wanaye mchezaji mwingine anaitwa Farid Musa Maliki ambaye naye pia amekuwa hata enzi ya Nabi akitumika kama namba 3, ingawaje yeye ni kiungo mshambuliaji, wakati mwingine huwa anacheza kama winga, lakini amekuwa ni mzuri zaidi hata ukimweka kwa namba 3. Na hata wananchi wana wimbo wao wanasema kwamba mweke winga, mweke beki, huyo Faridi ndio huyo huyo. Kwa hiyo sasa pia naye Faridi naye wanaye ambao wanaweza pia wakamtumia kuelekea katika mechi ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Medeama. Lakini kuna wachezaji kadhaa ambao wanatakiwa waweze kuwatolea macho ambao wanatokea katika hii timu ya Medeama, ambao wachezaji hawa wamekuwa ni hatari zaidi na pia wamekuwa ni watu ambao wanaweza wakaleta madhara. Mfano kama huku kuna Ulo Moti ambaye aliweza kufunga goli dhidi ya CR Belouizdad, goli la mwisho umeona. Lakini pia kuna huyu beki wao ambaye ni mrefu na ni mzuri katika kucheza mipira iliyokufa, huyu Mamadu ambaye pia naye wanatakiwa wamtolee macho. Lakini pia wana mchezaji mwingine ambaye anaitwa Jean Vital. Huyu ni mpishi ambaye sasa kama Yanga wataweza kumtumia Khalid Aucho as usual, nafikiri atatumika. Lakini pia wanaye mtu mwingine ambaye wanaweza wakamtumia Mudathiri Yaya basi au Sure Boy au Gift Mauya. Inategemea katika uwanja wa mazoezi katika hatua za mwisho ni nani ambaye ameweza kukubaliwa na kocha kwa ajili ya kuweza kutumia katika mechi kama hiyo. Kwa hiyo huenda wakitumika hao, huyu Vitali akikosa nafasi ya kuweza kupika, kuweza kupeleka huduma kwa kina Lamonti, basi inawezekana kabisa Yanga wakawa wameushika huu mchezo na kuweza kuhakikisha kuwa wanaondoka na alama 3. Nategemea kuona Yanga ikicheza katika mpira wa spidi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa maana ya kwamba kwenda kuzichanganya zile beki la Medeama. Medeama watacheza kwa pressure zaidi kwa sababu wapo nyumbani, wanahitaji matokeo. Ingawaje pia na sare kwao inakuwa ina faida, lakini asilimia kubwa watakuwa wanahitaji wapate matokeo. Lakini endapo Yanga wakiweza kupata goli la mapema, basi inawezekana kabisa kuweza kuwachanganya Medeama na kuweza kuandika alama 3 muhimu, ambapo Yanga wakipata alama 3 wanakuwa na alama 4, ambapo hapo kampeni yao ni kutafuta alama 8, na alama 8 hizo ina maana kwamba inabidi wazianze katika mechi dhidi ya Medeama ambayo itachezwa nchini Ghana, ili kuweza kuepuka ile lamdi ya kwanza kusema kwamba tumuombe mabaya huyu, tumuombe mabaya huyu. Inatakiwa wao waanze kushinda kwanza ili kuweza kuepuka hizo lamdi zingine ambazo zitakuja mbele ya safari. Na Yanga nafasi hiyo wanayo, uwezo huo wanao, na nguvu hiyo wanayo.
Gamondi kinachotakiwa kufanyika tu ni kwamba inatakiwa aiheshimu Medeama, ajue kabisa anacheza na timu ambayo yenye vipaji. Basi wakati wote huo ulikuwa nami katika meza ya uchambuzi ndani ya Simulizi Arena, Steven Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana.